Ambao Valencia walikuwa nyumbani dhidi ya Real Madrid, Real Madrid akipoteza bao 1-0, mchezo ambao dakika ya 97 baada ya kuongezwa alipata kadi nyekundu Vinicius Junior, na kadi hiyo nyekundu ndio imezua mzozo. Kumbuka mchezo huo pia katika kipindi cha pili ulisimama kwa muda mara baada ya Vinicius Junior kulalamikia kelele za mashabiki ambazo zilikuwa zinasikika za kibaguzi, na akaileta ile attention kwa mwamuzi na mwamuzi akausimamisha mchezo kwa muda ya, lakini baadaye tena mchezo ukaendelea. Mbaya zaidi, baada ya mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, Vinicius Junior akaonyeshwa kadi nyekundu. Tuliona jana katika mtandao wake wa Instagram mara baada ya kutoka akaandika, na alichokiandika sasa ndio kimekuja kuleta maswali mengi. Lakini hebu tuanze kwenye nini hasa kilisababisha matukio ya kibaguzi yakaanza kuingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Alex?
Ubaguzi kwanza kwa Spain ni kitu ambacho ni kama wanakiishi kwa sababu ujue Spain walianza kubaguana wenyewe kwa wenyewe miaka ya nyuma huko karne ya 15 kulikuwa kuna Catalunya halafu kuna huu upande mwingine ambao uko Madrid. Zamani Madrid ilikuwa ni taifa la kifalme. Sasa walikuwa yani Catalunya walikuwa wanajiona kama wao wana uwezo wa kuishi peke yao. Na eneo lile ni eneo ambalo lilikuwa Catalunya lilikuwa linaishi watu wa mataifa tofauti tofauti. Pale ndio ubaguzi ulikuja kuanza. Lakini ukirejea sasa kwenye swali lako la kwenye mpira ilianza lini? Hii Madrid ambayo tunaizungumza leo ndo klabu ambayo ilianza pia kufanya ubaguzi wa rangi kwenye vilabu vingine ambavyo wanakutana navyo, wala sio klabu nyingine yote ya Spain.